Tunasema sasa ni kanisa la Kristo, lakini kumbe kuna upagani maana yake ndani yake.
Kuna kulingiana na upagani kwa sababu si unaona kama wapagani walileta vyao na Wakristo wakaleta vyao wakachanga pamoja.
Na hiyo sasa ili ya hawa wa Katoliki wakati wanatokea wa Pentekoste walikuwepo,
Wapentekoste ndio wale wanafunzi waliendelesha, ndio walikuwa Wapentekoste.
na watu wa Sabato walikuwepo,
Wa Sabato hawakukuwa, Sabato hawakuwaki, watu wa Sabato hawakukua.
wa Lutheran walikuwepo, na mafundisho maana yake yalikuwa yanafanana.
Mafundisho yalikuwa tu moja. Sasa ilienda kutanana wapi? Walienda kutanana wakati walipopeleka injili Roma.
Okay.
Wakati injili ilipofika Roma sasa, kule Roma kulikuwa dini ya tofauti na dini ya Kikristo
Okay.
ambao walikuwa wanaabudu miungu tangia kwa wakati gani? Tangu kwa wakati wa Babeli. Hayo mafundisho yalitokea kule kwa Babeli, kule ndiko walitoa. Sasa wakati injili ilipofika Roma, ikakutanana na zile sanamu ziko kule, ndio maana walianza kupingana.
Sawa, kanisa kama ulivyosema limeanzishwa jangwani, nafikiri pale kwa kina Musa. Likaendaje? Sasa nataka tufuate mlolongo wa kanisa mpaka tulilonalo leo.
Kanisa lilianzia pale jangwani likakuya ti mpaka kilifika wakati yenye wana Yesu mwenyewe anazaliwa, anaanzisha kanisa.
Okay.
Ndio. Lakini tangu zamani neno kanisa halikuwa na tamko, hawakuwa wanalijua. Mwanzilishi wa neno kutamka kanisa ni Yesu peke yake.
Okay.
Lakini tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume inatuonyesha kama kanisa lilianzia jangwani 7:37, 38. Inatuonyesha kama Kristo kanisa lilianzia wapi? Jangwani. Lakini neno kanisa mwanzilishi walo ni Yesu peke yake.
Okay.
Mathayo 16, 13, 16.
Mathayo 16. Mathayo 16:13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani?
Shuka.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Shuka.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Njoo mwanzo wa neno kanisa.
Okay.
Kisha Petro kuweza lile swali akasema, haiko damu na nyama ndio nakufunulia, bali ni Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Njoo neno kanisa likasikilikana.
Okay.
Njoo chanzo cha neno kanisa. Neno kanisa. Lakini kanisa ni ilikuwa ni ile ba Petro, ba Petro, ba Petro, ba nani bale wote 12. Ilikuwa ni kundi inaitwa kanisa. Sasa aliyelitamka neno kanisa ni Yesu peke yake.
Sawa, lakini pamoja na kwamba alitamka kwamba atalijenga, maana yake kwa pale kwa Yesu yeye kulikuwa hakuna kanisa. Kipindi Yesu yupo, muda huo yupo.
Muda
Huo yupo anaongea, maana yake hakukuwa na kanisa.
si alikuwa na kanisa, ile kundi ndio kanisa.
Sasa alisema atalijenga vipi ambalo tayari limeshajengwa?
Wakati hiyo alilisema kulijenga, si wakati alianzisha kazi kuwafundisha na kuanza kuwabatiza. Ndio kulijenga, lilijenga kanisa. Ile kwanza kuwafundisha na alianza kuwafundisha na kuwabatiza na kuachia mission kwenda na hubiria watu. Ndio kwanza kujenga kanisa.
Yaani swali ambalo nauliza ni kwamba Yesu anasema heri wewe Simoni Bar-yona. Aya, na wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Anaposema atalijenga, si maana yake hilo halipo,
Maana yake kulisema kutalijenga juu ya mwamba huyu, maana kupitia hii imani nitajenga kanisa langu.
ambalo kwa sasa halipo.
Lilikuwa lipo. Hauko unanielewa?
Ataliendeleza au atalijenga?
Ataliendeleza, ndio kujenga. Akujenga ni kuendeleza. Ndio kujenga, kuliendeleza.
Okay.
Ndio. Alikusanya kwanza wale 12, kisha akasema kwa sababu ya imani Petro ya kujua kama kweli mimi ni mtoto wa Mungu. Haiko damu na nyama nilikufunulia. Kwa sababu ya imani ile mwamba ni imani. Nitalijenga kanisa langu. Maana kupitia sasa wewe nitaendeleza kanisa langu, litapanuka. Hii ndio kujenga.
Ngoja. Yesu alilikuta kanisa wakati anazaliwa.
Yesu alikuta hakuna kanisa.
Okay, maana ile kanisa la Musa kutoka jangwani lilikufa.
Lilikuwa dini.
Okay. Lakini tukisoma Matendo ya Mitume tunaona ni kanisa.
Hakufuka tena. Kanisa lilianziwa jangwani, tunaitwa Eglise Primitive, kanisa lisiloonekana.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lilikuwa lisiyoonekana. Sasa lilikuwa kuonekana kwa partiri ya Yesu Kristo.
Okay.
Yesu a partir ya kukutana na wale wanafunzi sasa analianzisha yeye peke yake, anasema kwa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Likaitwa kanisa.
Okay. Lile la tuseme lile la Musa liliishia njiani, lilifika huko kwa kina Amos, kwa hao manabii wengine alikufika.
Kanisa la Musa lilikuya ti mpaka Kanana.
Na kule Kanana likaendelea ti kumwabudu Mungu na kumcha Mungu, mwisho likaasi. Na lipoasi Mungu akaruhusu Nebukadneza kia kulipiga likaipeleka nani Babeli. Na kule Babeli likaishia kule, kasambalana kule.
Okay. Yesu sasa, okay.
Baada ya miaka mingi kutoka miaka 70 bakatoka tena kuya ndio kia kuanzisha. Lakini sasa kama nilivyokuambia kwamba Mungu alikuwa alihesabu tena lile. Ilibidi tena yeye aanzishe sasa mzuri kupitia nani? Yesu Kristo.
Lakini tunaona Yesu Kristo akiwa na miaka 12 tu alikuwa anaingia kwenye sinagogi. Hilo hatuwezi kuliita ni kanisa.
Alikuwa anaingia msinagogi, alikuwa anaitwa kanisa kwa sababu alikuwa babatizwi.
Okay. Lakini hata Musa kule si walikuwa wabatizwi?
Musa alibatizwa na wale watu wakaisha jangwani. Tukisoma Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza, walibatizwa kupitia wingu, na mwenye alibabatiza ni Kristo mwenyewe, kwa sababu ile wingu ilikuwa ni Kristo.
Okay.
Sawa. Na wenye waliingia Kanani ni watoto. Haiko wale waliobatizwa ndio waliingia, ni watoto ndio waliingia. Sasa wale Wayahudi kwa sababu walikuwa shavunja agano lao na Mungu, Mungu hakuwa anawahesabia tena. Ijapokuwa yeye alikuwa na desturi ya kwenda kutoa sasa ibada, kufanya ibada, lakini Mungu alikuwa anahesabia kwa sababu Mungu alikuwa shapanga tena ataanzisha kazi kupitia Yesu Kristo.
Sasa katika maneno kama hayo tunakuja kumuona mtu kama Isaya hapo ambapo yeye hakubatizwa.
Isaya hakubatizwa, lakini alikuwa alibatizwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa sababu alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ubatizo wa agano wa kwa kipindi kio kilikuwa kia mtu binafsi.
Okay. Sawa sawa.
Lakini sasa mwanzilishi wa kanisa vizuri vizuri ni kwa partir ya Yesu Kristo. Lile kundi alipokuwa nalo kalibatiza. Tunaona kama Yesu alibatiza wanafunzi wake.
Ndio.
Ulijua hiyo andiko?
Najua kama aliwabatiza.
Yesu alibatiza wanafunzi wake na akawafundisha miaka 3.5 na ndio akawatuma mkazi. Sasa lilikuwa kukamilika kwa wakati aliwatumia Roho Mtakatifu sasa. Ndio likadhihirisha na ndio likapanuka na ndio likajulikana zaidi.
Okay.
Ndio kanisa lile.
Ingawa sasa ingesema sijui ndo au kufunuliwa kwa Roho Mtakatifu ingekuwa rahisi zaidi, ingekuwa inavyoandikwa pale kwamba tuone Yesu anasema eza nitalifufua kanisa kwamba hili lilikufa au nitaliendeleza kanisa, lakini anaposema atalijenga maana yake halipo, ila anataka sasa kulijenga.
Alilijenga kupitia wanafunzi. Lile alikuta lilikuwa ni dini ya Wayahudi. Na yeye alizaliwa, alikutana na wazazi wake huko mjini ya Kiyahudi. Wako wanaenda kuabudu msinagogi. Lakini alipofika umri wa kuanza kazi yenye Mungu alimpatia ayafanye hapa kudunia, alijitenga na wazazi wake, akajitenga na lile kundi la Wayahudi mle mjini, akaanza kuanzisha kanisa. Ndio maana kuko tofauti kati ya kanisa na dini ya Wayahudi.
Okay.
Na ndio maana walifarakana nao.
Kuna watazamaji wa interview yetu ya kwanza walikuwa wanashangaa sasa dini ya Wayahudi vipi wakati tumesema dini ya Wayahudi huwa haipo.
Haipo kwa sababu uliniuliza kama Wayahudi na dini yapi ilitangulia. Ndio maana nisema kama dini ndio lilitangulia, lakini Wayahudi hawakuwa. Si kama nimesema vibaya.
Yaani nilikuwa nasema dini ya Yesu ni Uyahudi, ukasema hakuna dini ya Uyahudi.
Hakuna dini ya Uyahudi. Dini inaitwa Uyahudi.
Lakini tena dini ya mamake Yesu ni Uyahudi. Au unamaanisha dini ya mamake Yesu ni dini gani?
Mama yake na Yesu alikuwa anakusanyika mjini ambalo lilikuwa linahusu Wayahudi. Wayahudi ni kabila.
Wana dini?
Ndiyo, ilikuwa ni dini ambalo walikuwa wanaenda kusanyika ndani.
Dini gani? Yaani kwa mfano mamake Yesu si ana dini? Dini gani?
Alikuwa na jina. Walikuwa wanaita tu kabila yao, si walikuwa Wayahudi.
Okay.
Na ilikuwa Yerusalemu.
Ndio.
Ndio walikuwa wanakusanyikia kule Yerusalemu. Ndio kulikuwa hekalu. Hekalu ilikuwa mawili, hekalu ilikuwa tu moja. Ilikuwa wapi? Yerusalemu.
Okay.
Na wenye walikuwa wanadhibiti huyo Yerusalemu ilikuwa ni Wayahudi. Kwa sababu mfalme Daudi alikuwa Myahudi, Sulemani Myahudi. Akajenga kanisa kaita ile nafasi kama ni Uyahudi. Na ndio maana iliitwa kama ni dini ya Kiyahudi. Lakini dini ya Kiyahudi haikuwaki, ni kwa sababu ilikuwa mule munani ya Wayahudi, ndio maana walikuwa wanaita ni dini ya Kiyahudi. Lakini hiyo dini ilianzishwa na Musa, ni dini la Kristo.
Lakini wana mpaka vitabu vyao.
Nini?
Wana mpaka vitabu vyao vya dini ambavyo sisi Wakristo tumeenda tumevikopi kwao.
Kuna vitabu vya Kiyahudi?
Vipo ndio, Tanaka.
Tanaka.
Tanaka ndio. Yaani wao kwa mfano sisi tunatumia Biblia, wao wanatumia Tanaka.
Sasa Biblia ilitoka wapi?
Ndo Wakristo walienda wakachukua vyao vile vya wale Wayahudi, alafu wakaongeza hivi ambavyo walisema vimeandikwa na Agano Jipya.
Hakuna Wayahudi na Wakristo. Hakuna Wakristo na Wayahudi. Kwa sababu Yesu mwenyewe alizaliwa kule kwa Wayahudi. Na ndio kwenye alianzisha.
Na mpaka leo wanasali kwenye masinagogi.
Ha?
Hivi tunavyoongea wao wanasali kwenye masinagogi na wapo tena kwenye mpango wa kujenga tena third temple, hekalu la tatu.
Unapotamka sinagogi, vijiji vya hekalu, wao wanasali kwenye hekalu.
Ndio.
Hekalu Biblia mzima mko mahekalu 5.
Okay.
Biblia mzima mko mahekalu haya Matano. Hekalu la kwanza lilijengwa na Sulemani, likabomolewa.
Hiyo huko sio shida sana huko.
Ngoja nifike kulengo.
Okay, sawa.
Hekalu la kwanza lilibomolewa na Sulemani, lilijengwa na Sulemani, likabomolewa na Nebukadneza. Hekalu la pili lilijengwa na Ezra na Zabuloni kwa uamsho kutoka Babeli, likabomolewa na Antioko Epifani.
Sawa.
Hekalu la tatu lilijengwa na Herode Mkuu, ndio lile Yesu alikuta liko Mathayo 24 mstari wa kwanza. Likabomolewa mu mwaka wa 70 na Nero wa Roma. Mpaka sasa Israeli hawana hekalu. Hizi hekalu wako nazo kule haziko considéré. Hawana hekalu. Sasa unaponiambia kama wanaabudu katika hekalu, mimi si unanichanganya. Israeli hawana hekalu. Hekalu lenye kuandikwa ndani ya Biblia bado ile ambalo wanatarajia kujenga ndio hekalu sasa linahesabika.
Okay.
Haya ambalo liko katika kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Na hekalu la mwisho la tano litakalojengwa miaka 1000, ndio mahekalu tano yenye ya muhimu yenye kujulikana Biblia. Sasa unaponiuliza Ukristo, Ukristo ulianzia kwa Wayahudi, na ndio kulitoka wokovu kwa Wayahudi. Mbona unaponiambia kama Wayahudi wana dini yao na Wakristo wana dini yao, unanichanganya.
Na wana mpaka kitabu chao, sema sijui hujawahi kusikia kinaitwa Tanaka.
Tanaka ni kitabu nakisikia kitabu kenye kuwa na mila ya Wayahudi. Mila ya Wayahudi, lakini hamna amo Injili.
Hamna Injili ndio, lakini kuna Mwanzo. Ukitaka kitabu cha Mwanzo, Samueli, Wafalme, vimo mle ndani.
Sinasikia ni tabia za Wayahudi. Hamna amo Injili.
Okay.
Kwa sababu Injili ndio inaanzisha Ukristo.
Sawa sawa.
Sio kama unanifuata.
Nakupata. Nakupata.
Hapana, unipate mzuri.
Tuendelee. Hapana, na tuseme nakubali.
Yeah.
Nakubali.
Unakubali lakini haukubali vizuri.
Ndio, yani sikubali kwamba hiki unachoongea kwamba ndo ukweli, absolute truth. Sijasema hivyo. Nimesema nakubali, tuendelee.
Unakubali nini?
Nakubali kwamba umesema wewe kwamba dini ya Uyahudi haipo, hawanaga Injili.
Aha. Aha.
Nakubali hicho ulichosema wewe kwamba umesema.
Nilisema kwamba hakuna dini ya Ukristo na dini ya Uyahudi kwa sababu wokovu ulianzia kwa Wayahudi.
Yep. Yeah. Okay.
Ukristo ulianzia kwa Wayahudi.
Ndio.
Na kuna Wayahudi waliamini Kristo wakabatizwa, wakatangaza Injili, ikafikia kwa mataifa.
Okay.
Nasikia? Sasa kama si mataifa tulipata Ukristo ni kupitia kwa Wayahudi.
Sawa sawa.
Na kama Wayahudi walibakia na dini nyingine tofauti na hilo, hilo inakuwa sasa ni lao, lakini Ukristo ulianzia kwa Wayahudi, ukaletwa mpaka huko kwetu kwa mataifa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, tuendelee sasa.
Aha.
Lile kanisa umesema kanisa lilianzishwa na Yesu mwenyewe, ndio aliyetamka kanisa. Likaendaje?
Hilo kanisa ambalo Yesu alianzisha lilianzishwa na wanafunzi 12.
Ndio.
Likaingia kwa wakati ya mateso.
Okay.
Unajua kama Yesu alikufa, wanafunzi wakaendelesha Injili.
Ndio. Ndio.
Walipofika kwa wakati wa kumua Stefano, hilo kanisa likasambalana.
Okay.
Likakuwa mpaka kwa mataifa. Kanisa na hiyo Injili wakaipokea, ikaanzilisha mpaka hivi leo kuiko kwetu.
Okay. Lipo kwetu, lipo wapi sasa?
Liko kila nafasi popote ile. Mimi niko nalo, huko nalo, kila mtu yuko nalo.
Kanisa la Yesu.
Na kanisa la Yesu ni kumwamini Yesu Kristo, ndio kanisa la Yesu. Lenye kuwa na mafundisho ya Injili. Ndio kanisa la Yesu, ni Ukristo.
Okay.
Kinyume na Ukristo hakuna kanisa la Yesu.
Okay.
Kila yote mwenye kumwamini Yesu Kristo ni Mkristo na ni kanisa la Yesu. Kinyume ya Yesu hakuna kanisa na hakuna Ukristo.
Okay.
Ndio ile.
Ni nani sasa aliyekuja kutuletea sisi? Kwa sababu tunaangalia kwa mfano tunasema walitumwa watu tofauti tofauti. Ametumwa mwanafunzi huyu, katumwa mwanafunzi huyu, kamtuma mwanafunzi huyu. Labda tukisema sasa mwanafunzi yupi alienda wapi, mwanafunzi yupi alienda wapi, ambako mpaka sisi injili ikatufikia.
Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11:19 tutapata Injili namna gani ilifika kwa mataifa.
Okay.
Haikutumwa na mtu mmoja, hapana.
Okay.
Soma pale usikie. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
11:19.
mstari wa 19 anasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Unasikia? Hao ndio wenyewe walisambazwa.
Wakawa na wahubiria Wayahudi wenzao.
Wanahubiri Wayahudi na watu wa Kipro na Samaria. Shuka hapo chini usikie. Malizia andiko lote mzima.
Okay. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Naona bado wanaongea na Wayahudi.
Wa Kiyunani na watu wa Kipro ndio walikuwa na watu wa Kipro walikuwa Wayahudi. Hawakuwa Wayahudi.
Wayahudi wa Kipro.
Wayahudi wa Kipro. Wayahudi wanaikala Mkipro. Ni wahamiaji.
Ndio, sasa yaani ngoja ninachoongea ni hivi. Hawa watu walikuwa wanahubiri kwa Wayahudi peke yao.
Lakini unakuta kuna Myahudi wa Kipro, Myahudi wa Kirene, Myahudi wa Antiokia.
Wenyewe walitambaza injili ni banani kusudi bafikie wale Wayahudi wa Kipro. Anza mwanzo ya testo sikia.
Nianzie ngapi?
Mwanzo 11 tu, 19 please.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Wanani waliotawanyika? Basi ni ile 12.
Waliotawanyika baada ya Stefano kufa, wanafunzi wa Yesu. Ni alitawanyika na
Wanafunzi wa Yesu hawakutawanyikaka. Hawakuendaka nje ya Yerusalemu.
Okay.
Waliotawanyika walikuwa wanafunzi wa wanafunzi, yaani wana kondoo.
Okay.
Ile 12 wale wa mitume walibaki Yerusalemu.
Okay.
Wenyewe Stefano hakuwa miongoni mwa wale 12.
Okay.
Nasifuata.
Ndio.
Sasa wale wale wanafunzi ya wanafunzi, yaani wanafunzi wa Petro.
Ambao bado ni Wayahudi.
Walikuwa makabila mbalimbali.
Sasa kwa nini walienda kuhubiri kwa Wayahudi peke yao?
Walifuatana kufuatana na kitabu cha Mathayo. Mathayo 10 mstari wa 5.
Mathayo 10 mstari wa 5. Okay. Mathayo 10 mstari wa 5. Sawa. Mstari wa 5 unasema, hao tenashara Yesu aliwatuma kawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Unasikia?
Ndio.
Wale walikatala kwenda kuhubiria kule walikuwa ni Wayahudi, lakini hawakuwa miongoni mwa wale 12. Walikuwa ni Wayahudi waliamini Injili, bakatoka wakatawanyika pamoja na mataifa. So wakati walifika kule walianza kutafuta wenzao wahamiaji wa pale, ndio wakaanza kuwafundisha.
Wakaanza kuwahubiria Wayahudi.
Wakaanza kuwahubiria wenzao. Lakini ukishuka chini usikie historia hii inaendelea, lakini roho baada ya hapo walifundisha na wengine wenyewe hawako Wayahudi.
Okay, kwenye ngapi ni
Hapo hapo 11 24 ukishuka hapo 20 mpaka huko 19. Shuka mpaka hapana kwa Mathayo, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume?
Ile 11 tu.
11.
Anza 20 mpaka 25 utasikia pale kisi waliendelea kuhubiri.
Okay, 20. Mstari wa 20 anasema, mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Unasikia? Nilikwambia kama miongoni mwa wale 12 wakutawanyikaka.
Ndio.
Wale Wayahudi waliamini na wa mataifa waliamini, ndio walitawanyikaka wakaenda.
Okay.
Bakahubiri kule. Walipohubiri kule habari zikasikilikana kule kwenye walibaki Yerusalemu.
Ndio.
Miongoni mwa wale walibaki Yerusalemu bakateua mmoja Barnaba aende awaeleweshe.
Ndio. Ndio.
Barnaba sasa alifika pale akaona ile neema yenyewe inakuwa kwa wale watu. Ndio akatoka akaenda Tarso kwenda kumleta Paulo ambaye ni Sauli.
Ndio.
Alikuwa kwa nani? Kwa Anania. Ndio akamleta sasa pale, akakala naye miaka miwili pale, ndio akambeba sasa Yerusalemu kwa mitume wako.
Okay.
Jamani kuambia kama mitume wakutawanyikaka.
Sijui ni mimi ndio nachanganyikiwa au vipi? Ujue focus ya swali ninapouliza na unachonijibu sio hicho ninachouliza.
Ndio.
Nimeuliza swali, injili sisi ilitufikieje? Umenipa mistari jinsi gani injili ilivyotufikia, lakini nimeona bado imeenda kwa Wayahudi. Sasa kwa Wayahudi huko kwamba imeenda kwa Wayahudi ikatufikia vipi? Sioni kama inatufikia. Kanisema niendelee hapo nitaona imetufikia, lakini bado sijaona jinsi gani imewafikia watu wengine ambao sio Wayahudi. Lakini unako kazia huko labda huyu mtume alimtuma hivi akarudi hivi akaenda hivi. Natamani sana nijue iliendaje kwa watu wengine, ndio swali langu hasa lilipo.
Ndio ile niko nakwenda munjia.
Okay.
Wakati balitumana Barnaba.
Ndio.
Barnaba kaona neema yenye inakuwa kwa wale watu.
Ndio.
Barnaba kaacha wale watu akaenda Tarso.
Ndio.
Kaenda mleta Sauli, yaani Paulo.
Ndio. Ndio.
Paulo akaikala na Barnaba kule Antiokia miaka hii miwili.
Ndio.
Kisha akampandisha Yerusalemu. Yerusalemu wakambarikia Paulo.
Ndio.
Paulo ndio akaanza kuhubiri Injili. Mwisho ikafika wakati Paulo wanamkatala.
Paulo sasa ndo alianza kuhubiri kwa watu wengine, sio wale waliokuwa wametangulia mwanzo.
Paulo sasa ndio alionekana shujaa. Ndio alionekana shujaa kutembea na Injili kila nafasi. Mimi haiko nje alienda na tambaza Injili peke yake. Alikutanisha sana kama alienda kumleta kwa nani?
Na mimi shida yangu ni Wayahudi na wao wengine. Angalia swali vizuri ninachouliza ambacho kinanichanganya nini?
Ndio.
Hawa walisafiri wakaenda kuhubiri, wasihubiri neno kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. Na wengine sijui wakaenda hivi. Haya mara imemfikia mpaka Sauli, nani Barnaba akaenda kumuita tena Sauli. Ninachotaka ni hawa watu wengine kwa sababu hapa bado naona tupo kwa Wayahudi wenyewe.
Tukishuka huko chini tutakutanisha kama kuko watu wengine haiko tu kwa Wayahudi na watu wa Ethiopia.
Ndio nimeendelea mpaka 25.
Inashuka pale chini na kuonyesha kama na watu wa Ethiopia walihubiriwa Injili na wakaamini na ndio wakawaita Wakristo hapo mwanzo kama kumalizia verse.
Ni hapa nimeishia 25, niendelee kwa hiyo kama inaendelea.
Haya hata 10 na tuendelea tu utasikia hapa habari.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ya watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Nasikia. Watu wengi haiko tu Wayahudi na wengine makabila.
Kwani Wayahudi hawawezi kuwa watu wengi?
Wayahudi hawakuwa wengi zaidi, walikuwa wale watu wa Kipro, watu wa mahali pale Derbe, wote walikuwa kusanyika watu wote. Walipowaona wakasema hapa ni kanisa, yani wa Kristo. Yesu ilikuwa vile.
Okay.
Sasa njoo kaenda mleta Paulo. Paulo njoo alikuja sasa kaikala pale mwaka njoo kapelekwa Yerusalemu. Kwa Yerusalemu akamubarikia. Walipombarikia njoo Paulo sasa akakuwa naenda sasa. Me Paulo alikuwa anaenda, alikuwa anakutanisha kwenye alienda, injili ishafika. Sasa yeye njoo alikuwa kama vile sasa mwalimu anabakazisha imani. Akikala fasi anawafundisha, anaacha anapanga kiongozi, anaacha anapanga kila madaraka, njoo anatoka anaenda nyingine fasi. Njoo ilionekana kazi ya Paulo. Na mwisho Paulo alikwenda kuhubiri kule kwa Wayahudi wakamkatala, njoo kugeuka sasa kwa mataifa.
Okay.
Njoo sasa injili ikatufikia na sisi mataifa kupitia Paulo.
Okay, injili imetufikia kwa mataifa kupitia Paulo. Hilo ndo swali nilokuwa nauliza.
Ndio.
Ilitufikiaje?
Nilipenda nikubebe kumuongoza sisi Mungu alimuongoza na sisi walitembea na mpaka sisi walifika kwa wakati wanamkana Paulo, injili ikatugeukia sisi mataifa.
Okay. Baada ya kuona Paulo, baada ya kuona Wayahudi wanamkataa anachokihubiri, ndo akaanza sasa kutuhubiria sisi.
Kabla ya hapo tukamate 15, 19 Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 15:19.
19 hadi ya 27.
Okay. Matendo ya Mitume 15:19.
Anza 19.
Sawa. Anasema, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu.
Ndiyo.
Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Unasikia? Tusiwataabishe watu waliogeukia Mungu katika mataifa. Bakabandikia kwamba wanabakataza kwa vitu vingapi? Vitatu. Kukula nyama zilizosongolewa, kwa kuabudu sanamu na usharati. Okay, maana huko chini utasikia kama mtakuwa mmefanya vyema kwa salamu.
Okay.
Donc mataifa nao walipokea injili kupitia wanafunzi ambao wale 12 walienda wanawahubiria. Lakini aliyekamilisha zaidi ni Paulo.
Okay.
Ndio habari siku hiyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, labda sasa tuone yeye Paulo alihubiri akaishia wapi na ikawaje?
Paulo kwa gisi alihubiri na kaishia wapi?
Yaani yeye iliishieje safari yake kuhusiana na Ukristo na yeye, yani safari yake ilikuwa ikaishiaje?
Paulo kufuatana na maandiko ilionyesha kwamba Paulo alienda na hubiri muda mwingi sana.
Ndio.
Karibuni miaka misita alifanya katika safari yake ya injili.
Ndio.
Baada ya kuitwa na Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa sababu aliitwa mwaka wa 48.
Okay.
Alimuua Stefano mwaka wa 34. Kristo akamuita baada ya miaka 14 ndio Yesu alimuita, akafanya kazi akakia kufa wiko na miaka mwaka wa 70.
Alikufa mwenyewe.
Ndiye alikufa, aliuawa mwaka wa 70 na Waroma
Okay. Aliuawa na okay.
baada ya kufungiwa mwaka wa 70. Alifanya kazi karibuni miaka 30 na vitoto huko juu.
Aliuawa kwa sababu ya Ukristo.
Kwa sababu ya Ukristo. Alipofungiwa kule Rumi akapelekwa akaenda kuuawa, mwisho akakufa.
Maanake watu walikuwa hawataki Ukristo maanake.
Wenye walikuwa wataki wa Ukristo walikuwa ni wale Wayahudi ambao walikatala kuingia katika dini ya Ukristo.
Lakini waliomuua ni Warumi, sio Wayahudi.
Warumi walitumikisha Wayahudi. Hawakujitokeza waziwazi Warumi ndio tunamuua Paulo. Walitumikisha Warumi. Wayahudi.
Wayahudi ndio walimuua Paulo.
Kwa kumwajibu wa nani? Wa Warumi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, kwa sababu waliona anaenda kinyume na dini au?
Alienda kinyume na dini ya Wayahudi.
Aha. Sawa sawa. Sasa dini ya Wayahudi, sio tunarudi tena kule kule.
Ndio.
Dini ya Wayahudi ipi tena wakati tumesema hakuna dini ya Wayahudi?
Hiyo dini ya Wayahudi si ndio ile nilikwambia kwamba ilikuwa inapingana na Injili, ilikuwa haina Injili.
Okay.
Kinyume na Injili, unifuate tena mimi narudia. Kinyume na Injili hakuna Ukristo, kinyume na Injili hakuna dini ya Ukristo.
Labda inawezekana tunapishana. Mimi nikitamka dini, nataja tu dini yoyote, iwe Sanskrit, iwe sijui ya kuabudu mizimu, namaanisha ni dini yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia hiyo sio dini, yani sio kwamba sio dini, ni dini lakini sio ya kuiamini.
Yes.
Yani kwa hiyo ukiniambia Uyahudi sio dini, sio uniambie sio dini kwamba Uyahudi sio dini, ni dini lakini si dini labda ya kuiamini, labda ungekuwa unasema hivyo. Lakini ukisema sio dini wakati najua ni dini, inakuwa kidogo inachanganya.
Unajua kama nimekata.
Yaani nikisema Uyahudi ni dini, simaanishi kwamba Uyahudi ni Ukristo.
Okay.
Na nikisema nini umizimu ni dini, simaanishi kwamba umizimu ni Ukristo.
Kama tukirudia historia ya madini ya Kiyahudi, Tunajua kwamba Yesu alikutanisha vikundi visaba vya dini.
Okay.
Vikundi vingapi? Visaba. Na hivyo vikundi visaba vilikuwa na kusanyika wapi? Vilikuwa na masinagogi mbalimbali, lakini hekalu lilikuwa ili moja. Unifuate sasa vizuri.
Sawa sawa.
Yesu alikutanisha vikundi vingapi? Vikundi visaba vya dini.
Ndio.
Lakini hivyo vikundi visaba vya dini, na kila dini ilikuwa na yake sinagogi.
Ndio.
Lakini balikuwa na hekalu hili moja Yerusalemu, walikuwa wanaenda kusanyika. Lengo la kusanyika kwao, walikuwa wanakusanyika kwa sababu ya kumcha Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi.
Okay.
Ndio kisi walikuwa. Na kila mtu alikuwa anajiona yuko mkweli ama muhaki. Lakini take walikuwa washavunja agano na Mungu alikuwa tena hayuko pamoja nao, kwa sababu alikuwa shatayarisha Yesu atakuja kuanzisha agano jipya na kuleta injili. Ndio maana kulionekana utofauti kati ya wao na Yesu.
Okay.
Unielewe sasa.
Ndio.
Yesu akaanzisha sasa Ukristo kwa sababu yeye ndio Kristo. Anaanzisha sasa injili. Wao wakabakia tu wako wanashikilia vile vya Musa vya Torati na walivivunjaka tangu zamani, na Mungu alikuwa amesha bikinai. Na nielewa? Hapo ndiko kuko tofauti kati ya dini ya Yesu na dini ya Wayahudi. So unaponiuliza kama Wayahudi wana dini, na wakati Yesu alihubiria Wayahudi na Wayahudi waliamini Yesu wa kutosha kabisa, waliamini Yesu. Unanielewa?
Ndio.
Unaponiuliza kama dini la Kristo kwa Wayahudi lipo, na kama kinyume na Yesu,
Sio dini ya Wakristo kwa Wayahudi, dini ya Wayahudi.
dini la Wayahudi maanake kama litakuweko, maanake liko kinyume na Yesu, linaabudu miungu, aliko katika msafara wa nani wa kumwabudu Yesu Kristo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa twende hapo. Paulo aliendelea kuhubiri na mpaka aliuawa. Nataka sasa nijue labda aliuawa, sasa dini iliisha, iliendaje? Kilichomfanya auawe ni kwa kuwa alikuwa anaenda tofauti na yale mafundisho ambayo yanafundishwa na Wayahudi. Lakini kulikuwa na Wayahudi wengine ambao walikuwa wanahubiri Ukristo. Sasa ilikuwaje hapo kwamba yeye amekufa, watu wakaacha tu yale mafundisho ya Paulo, ila wakaendelea na yale mafundisho yanayofundishwa na wanafunzi wa Kristo ambao ni Wayahudi?
Hapo kama tukiendelea kwa historia ya kanisa, kuna historia ambayo inazungumza kwamba baada ya wa mitume kuisha kuuawa, kuna wanafunzi ambao waliendelesha injili mpaka gisi ilifika mu mwaka wa 335.
Ndio. Okay.
Sasa niko naogopa kuzungumza hiyo historia kwa sababu ni ndefu.
Okay.
Itagusia makanisa saba ya Asia ndogo. Kanisa la Efeso, kanisa la Pergamo, la Thyatira, mpaka kufika kanisa la Laodikia.
Okay.
Sasa wewe unapenda tuendeleze muendelezo ti mpaka kufika Paulo aliacha nani mpaka gisi ilifika kanisa la Laodikia. Ndio kwenye uko naenda.
Okay.
Ni historia mrefu sana.
Okay.
Ndio. Lakini mitume
Ndio. Ndio.
wote waliisha mu kanisa la Efeso. Kwa sababu mwanzilishi wa kanisa la Efeso ni Yesu peke yake.
Okay.
Na kanisa la Efeso lilianza mwaka wa 27 likaisha miaka wa 100.
Okay.
Ndio. Ndio sasa wakaendelea.
Unaniambia ni historia ndefu, lakini nitakuwa angalau tujue, kwa sababu sisi leo tuna Ukristo na hapa sasa hivi tunachoongelea ni kanisa.
Ndio.
Na hapa tupo katika kulitafuta hilo kanisa la Kristo ni lipi. Unaniambia ni wewe ukiwa tunamwamini Kristo, wewe tayari ni kanisa la Kristo.
Ndio.
Nilitaka twende hivyo afu nikwambie mbona sasa tunakuwa tuna utofauti. Kuna watu wanaabudu Jumamosi, kuna wanaoabudu Jumapili, kuna ambao wanasema kila siku inatakiwa waabudu, kuna wengine ambao wanapiga ishara ya msaada, kuna wengine wanasali hivi, na ni Kristo huyo huyo mmoja.
Ni Kristo huyo mmoja, lakini ile tuko ile tunaita mu français dogme de l'église. Hizo madogme manake madoctrine za makanisa.
Mafundisho ya makanisa,
Mapokeo ya makanisa sio
mapokeo ya makanisa kutoka kwa Yesu.
sinakuwa kwa binadamu, sio kwa Yesu. Ya Yesu inabaki tu ya Yesu, haibadiliki, na ya binadamu wanaongeza vyao.
Okay.
Ndio.
Sasa hiyo inamaanisha nini? Kwamba ndio.
Inamaanisha kwa mfano kama vile wa mashahidi wa Jehova.
Ndio.
Sio kwamba nawasema kwa ubaya.
Ndio.
Unaona mashahidi wa Yehova, wao wanasema kwamba hawataenda mbinguni, watakaoenda mbinguni 144,000.
Ndio.
Unasikia ile ndio doctrine yao ambayo tunaita dogma.
Ndio.
Ile ndio msingi wao wa imani.
Okay.
Lakini sisi wa Pentecost tunasema no, tutanyakuliwa sisi tutaenda mbinguni.
Okay.
Nasikia? Sisi tunavala jina gani? Tunavala jina la wa Kristo, lakini kwa sababu ya madoctrine tunajigawa. Tunaonekana vikundi tofauti.
Ndio hicho sasa, ndio maana nilikuwa natamani tungepata ule mfululizo ili tujue labda kuna mtume fulani alikuwa anafundisha tofauti na mtume huyu, tofauti na mtume huyu, lakini kama walifundisha kitu kimoja, hayo mengine yalitoka wapi?
Hakuna mtume ambaye katika mitume tunajua kama alienda kinyume na mapenzi ya Mungu, isipokuwa tu wao waliopokea Injili.
Okay.
Wakina nani?
Okay.
Injili selo gisi ninajua.
Wanafunzi walifundisha wakaisha wote, kama nilivyozungumza, waliisha wote mwaka wa 100.
Ndio.
Wale wa mitume. Hakuna mtume alitamka miaka 100.
Ndio.
Yesu alizaliwa mu mwaka wa 0 akakufa yuko na miaka 30.
33.
Yesu alizaliwa mwaka wa pili. Kisha akakufa yuko na miaka 20 na 30, 30.
Okay.
Kisha wanafunzi nao wakaendelesha injili muda wa miaka 3.5. Wakaua Stefano mu mwaka wa 34. Sawa. Wanafunzi wakaendelesha injili. Hakuna mwanafunzi awaye yote mwalitambusha miaka 100.
Okay.
Walikuwa mwisho kuuawa walikuwa ni Yohana mkisanga cha Patmos.
Okay.
Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa mwaka wa 90. Aliandika zile nyaraka zake tatu, kisha akaandika Ufunuo mwaka wa 96,
Manake mwaka wa 90.
96, akakufa baada ya miaka 2.
Okay.
Na ikaishia pale. Mitume wote walikuishia pale. Sasa waliendesha sasa injili ni wengine wanafunzi. Ndio waliendesha injili.
Okay.
Mpaka ikafika kwa wakati sasa inafikia kwa Katolika Roman inajitokeza pale kwa wakati wa Constantine.
Okay.
Ndio.
Na hiyo sasa ili ya hawa wa Katoliki wakati wanatokea wa Pentecoste walikuwepo?
Wapentekoste ndio wale wanafunzi waliendelesha, ndio walikuwa Wapentekoste.
Na watu wa Sabato walikuwepo?
Wao Sabato hawakukuwa, Sabato hawakuwaki, watu wa Sabato hawakukua.
Wa Lutheran walikuwepo? Okay.
Hawakukua.
Ila Pentecoste walikuwepo. Na wale Protestanti walikuwepo.
Unaposema Protestant anasema hapo ni mtu aliyeasi. Walikuwa bado, walikuwa tu ni Wakristo wanatembeza injili.
Na mafundisho manake yalikuwa yanafanana.
Mafundisho yalikuwa tu moja. Sasa ilienda kutanana wapi? Walienda kutanana wakati walipopeleka injili Roma.
Okay.
Wakati injili ilipofika Roma sasa, kule Roma kulikuwa dini ya tofauti na dini ya Kikristo
Okay.
ambao walikuwa wanaabudu miungu. Tangia kwa wakati gani? Tangu kwa wakati wa Babeli. Hayo mafundisho yalitokea kule kwa Babeli, kule ndiko walitoa. Sasa wakati injili ilipofika Roma, ikakutanana na zile sanamu ziko kule, ndio maana walianza kupingana,
Okay.
na ndio ilikuwa mojawapo ya sababu ya kumua nani Paulo, kwa sababu alienda kufundisha kule Roma sana na watu wakamwamini sana. Wale watu walikuwa wanatumainia ile miungu ya kule, na ile miungu kule walikuwa wanapata faida kwa wale watu. Watu wakaanza kutaka kuona miungu, wakaanza kuona Mungu wa Paulo juu kweli.
Okay.
Ndio.
Ikawaje sasa ndo wakamua Paulo? Alafu sasa dini ikawaje tena iwe ya Roma? Kwa sababu hiyo Wakristo wenyewe dini yenyewe ukiangalia ni kama imebezi sana Roma.
Imebezi sana Roma kwa sababu sasa kule ndio kulikuwa kwa walikataa, lakini kufuatana na sasa ni kule ndiko kwenye kulizamia sana injili.
Si ndio waliikataa?
Ndio kwenye ilibakia sana injili, wale waliopeleka injili walizama sana kule. Ikafika kwa wakati wa kufanya makubaliano kati ya wapagani na Wakristo kule kule Roma.
Okay. Makubaliano.
Makubaliano wakaunganisha Wakristo wa kweli na Wakristo ambao walikuwa wabongo, ambao walikuwa wanajiita kama ni wacha Mungu. Ndio wakaungana pamoja.
Okay.
Wakristo wakaleta zao sheria za ibada na hao nao wakaleta sheria zao za ibada. Ndio wakaungana. Sasa wakachagua mmoja kuwa kiongozi, ndio Constantine.
Okay.
Ndio.
Okay.
Siingie kihistoria mbalimbali, niko na kwepo kwa sababu kuko vitu vitalomba vitabu na sina vitabu.
Sawa. Tuendelee basi, tumalizie na kilichobaki kuhusiana na tulilokuwa tunalisema kuhusiana na kanisa.
Hivyo ndio sio kanisa liliendelea mpaka gisi ilipofika walichagua kiongozi yule Constantine alichagua huyo mmoja akamuita kuwa ndio baba mwatashamia makanisa yote. Na mpaka hapo ndipo mwanzo wa kanisa mpaka hivi leo.
Na utofauti wa doctrine ulitokea wapi kama wote walikuwa wanamfuata Kristo na mwongozo wao? Manake kama ndio hivyo, manake mwongozo wao ni Biblia.
Mwongozo wao wote ni Biblia, lakini kufuatana gisi walifanya ile council, ile kukutanana wote pamoja. Hao wanaleta vyao na hao wanaleta vyao na kutanana. Ikaonekana kuna mapokezo fulani yanaingia ndani.
Okay.
Ndio hapo ndio kulikuwa mwanzo wa mchanganyiko.
Okay.
Ndio.
Ikachanganyika, lakini kuna watu ambao tunasema sasa ni kanisa la Kristo, lakini kumbe kuna upagani manake ndani yake.
Kuna kulingiana na upagani kwa sababu si unaona kama wapagani walileta vyao na Wakristo wakaleta vyao wakachanga pamoja.
Okay.
Na ndio maana wale walitoka toka mule kama vile wa Martin Luther walianza kutoka toka mule ndani mu Katolika kwa sababu alianza kuona makosa yenyewe iko nafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwanza zaidi msingi yenye iliwafanya watoke zaidi. Kitabu cha Mathayo 9:23. Ni samani 33 23:9.
Kabisa. Mathayo 23.
3:9 soma kwa pale tusikie.
Okay. Mstari wa 9 anasema, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Njoo chanzo.
Ndio.
Yule kiongozi ambaye waliteua asimamia makanisa yote. Akaanza kuwa na muiba muite baba wa Roma, Papa Mtakatifu.
Okay. Okay.
Na wakati maandiko ilikataza usimuite baba duniani. Bamoja wakaanza kusoma Biblia wakaona kumbe tuko tunafanya makufuru. Ndio bamoja wakaanza kutoka. Mmoja akaanza kutoka. Ndio mwanzo wa Kristo uliendelea.
Sasa waliotoka nao wakiona sio sawa, Mbona tena nao tena wapo tofauti? Kwamba labda walitoka kwamba tunaona hii kitu sicho sawa, tunataka kiwe hivi. Mbona tena wapo na wengine?
Na kama vile Martin Luther alitoka akaanzisha Ukristo.
Ndio.
Ndio mtu ambaye tunajua kama alianzisha sasa Ukristo, Uprotestanti tuseme vile.
Ndio.
Sio Ukristo, Uprotestanti.
Ndio.
Na alipoanzisha Uprotestanti
Protestant.
kuna ibada ambazo aliingiza ambazo zilikuwa sawasawa na doktrini ya Biblia.
Okay.
Na wale wengine walitoka nao kule nyuma, nao walienda wanatoka na zingine kufuatana na kila mtu gisi alielewa sheria ya ibada.
Okay.
Lakini yeye alitoka na doktrini ya Biblia akaanzisha ibada sawasawa na doktrini ya Biblia.
Lakini tena yani ninachosema wao waliona sio sawa wakatoka. Je, huku kwa Martin Luther hakuna wengine waliotoka wakaona tena sio sahihi?
Kama kulitoka wengine kule hapo njambo sijui zaidi. Lakini najua Martin Luther kisa alitoka akaanzisha Protestant na ndio kaendelea.
Lakini tena hapa haya unaangalia yale mafundisho ya Martin Luther unaona huyu alifuata Biblia ipo sahihi, lakini kuna Upentekosti leo. Kwa nini unafikiri kwa nini na wenyewe basi hawa wasingesema ngoja tu tuungane twende hivi? Ndio maana nasema labda kuna doctrine tofauti zilikuwa zinakuja zinaandishwa na mtu anaona hii ndio sawa.
Unajua kwamba kwa leo sasa kama unaona leo kunakuwa mengi, Protestant unakuwa watu wanakuwa hao wanakuwa na vyao wanakuwa na vyao. Ni ile nilikwambia kwamba mapokeo.
Na tena nitaka niseme kitu kingine kwamba kwa mfano walisoma ili andiko lilisema usimuite mtu baba duniani, na watu wanaoongoza kukumuita baba yule kiongozi wa kanisani ni wa Pentecost.
Baba mtakatifu. Wao walikuwa na Biblia inasema usimuite baba mtakatifu.
Ndio.
Usimuite baba mtakatifu dunia. Hapana kumuita mtu baba.
Ndio.
Sasa kisi Wakristo wangu wananitaka baba mchungaji.
Ehe, baba mchungaji. Hiyo ndio nilikuwa namaanisha hiyo.
Abaniiti kama papa mtakatifu.
Okay.
Hiyo andiko nakataa usimuite baba mtu baba mtakatifu duniani.
Okay. Akasema wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja naye ndiye Kristo.
Ndio.
Lakini watu si ndio wanaongoza kuita watu viongozi kama kweli walikuwa wanaona haya maandishi yana shida. Msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Ndio.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu.
Sisi tunaitwa watumishi.
Okay.
Tunaitwa watumishi sasa kwa kusema kama ujijulishe kama wewe ndio kiongozi wa wale watu. Uko mtumishi wa wale watu.
Tena mchungaji kiongozi, baba mchungaji.
Mchungaji. Yeye yote majina.
Wanaona haipo sawa kumuita papa baba, lakini kuita hapa hapa alipokataza kwamba msiitwe viongozi, wanakubali wanaitwa viongozi.
Yesu anajiita baba mtakatifu.
Na anayeitwa kiongozi, kwa sababu hapa kiongozi si kiongozi mtakatifu.
Kiongozi si ndio inamaanisha kwamba mimi ndio na present ile kundi.
Sasa Yesu alikataza. Akasema kiongozi tunaongozwa na Yesu.
Haiko mwa hiyo hali. Haiko mwa hiyo hali.
Si imesema wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja naye ni Yesu.
Yesu mwenyewe. Sasa Yesu aleta anafanya watu kuwa wanafunzi. Aleta anafanya watu waje kuwa wachungaji, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu.
Okay.
Sasa hapo kiongozi wanasema kiongozi ule wa kujiita mtakatifu ndio anakatazwa.
Okay. Okay.
Lakini sasa aleta anafanya pamoja kwa wachungaji.
Ndio.
Yeye mwenyewe sasa atajipinga. Unaona hapo kama leo naona madhehebu zinakuwa mingi na madini yanakuwa mingi.
Ndio.
Tafsiri mafasirio ya Biblia. Kila hao wanafasiria vyao, kila hao wanafasiria vyao kwa tamaa zao. Na ni maandiko nasema siku za mwisho kutakuwa vikundi vikundi, sherti maandiko yatimie.
Okay.
Ndio, lakini dini la Kristo liko la kweli liko. Kama vile mimi niko nalo, hili langu liko na la Kristo.
Sawa, sasa ndio mtu anatokea tu bana, nataka nijifunze niende kwenye kanisa la Kristo. Utamwambia ingie kanisa lipi wakati makanisa yote tukitaja tu kanisa yote yanamwamini Yesu Kristo?
Tamtajia makanisa mbalimbali.
Ndio.
Kwa mfano tamtajia kanisa la Mexico.
Ndio.
Mexico manake Mission Evangelique pour tous au Congo.
Ndio.
Ndio kanisa langu mimi.
Ndio.
Namwambia kuya kwangu.
Okay.
Na we kama kina kanisa lako Methodist ini, utamwambia aende kwa Methodist.
Ndio. Nitamwambia njoo Methodist.
Njoo kwa Methodist.
Atakutana na mtu na wa Presbyterian atamwambia njoo.
Njoo.
Atakutana na mashahidi wa Yehova watamwambia njoo.
Njoo.
Atakutana na Wasabato na Branham kama hivyo watamwambia njoo.
Na Branham. Wale watu watamwambia njoo. Lakini japokuwa sasa wale watu wanamwambia njoo, kufuatana sasa na doktrine zao, ndio zitamfanya yule mtu ataonekane kama anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Okay.
Kama vile nikitoka hapa naenda kwenye mashahidi wa Jehova.
Ndio.
Wanasema sasa, bwana unakuja kwetu lakini tunamkubali Yesu Kristo na tunamtumikia, lakini sisi tutaenda mbinguni, tutabakiaka hapa kwa dunia. Sasa kama wanaingiza hiki yenyewe haiko kinyume na mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Biblia.
Atakutana. Okay.
Hiyo ndio mapokeo yao, ndio inatuma leo makundi yanakuwa mengi. Kama vile Baptiste wanazingatia vile vya Agano la Kale ambavyo vilishaisha, Biblia turuhusu tena kuvikamata, yao wanabakia wanavishikatia. Banafanya vile ndio kucreate au makundi. Ndio maana Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa makundi makundi za watu. Watu watajifanyia makundi makundi na kujifanyia walimu wengi kwa tamaa yao. Lakini dini la kweli liko.
Okay.
Isipokuwa tu majina ndio natofautiana, lakini wale wako na mafundisho ya kweli ya Kristo wako kama vile kwetu, kama vile Kusepake, kwa 5e Selpa, Kadafe, wako mafundisho ya kweli yako ya Kristo.
Sawa bwana, labda tumalize tu sasa.
Kwa kumaliza, ninawaambia watu kwamba mwanjilishi wa dini ni Yesu Kristo peke yake.
Na mwanzilishi wa kanisa.
Na mwanjilishi wa kanisa ni Yesu Kristo peke yake. Mwanjilishi wa imani ni Yesu Kristo peke yake. Mwanjilishi wa haki ni Yesu Kristo peke yake, na mwanjilishi wa Ukristo ni Yesu peke yake ndio mwanjilishi. Mtu awaye yote sikwambia kama Ukristo sio dini, ni dini. Kwa sababu Ukristo ni tabia ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, ninawasalimu na kuwatakia usikilivu mwema. Asante.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.